Nimejifunga kanga nilivyotoka pale, lakini nguo ambazo nilikuwa nimezivaa kiukweli nazijua mwenyewe. Nilikuwa nimejifunga kanga na pia nilikuwa nimebeba kibegi. Nikamwaga mamangu nikaambia mama, mimi natoka naenda. Akaniambia sawa mwanangu. Akaniombea na mimi kuweza kuondoka. Tukakutana kwenye ile kundi letu. Kiukweli kwa mara ya kwanza, kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa nimevaa kanga. Yule rafiki yangu Amina akaniambia inabidi uitoe hiyo kanga.
Na ulikuwa umevaa nguo aina gani haswa kwa nyakati hizo za usiku katika hicho kikundi chenu?
Nilikuwa nimevaa bikini kwa mara ya kwanza. Bikini zinavaliwa beach sijui wapi, lakini mimi kwa mara ya kwanza barabarani siku hiyo, japokuwa ni usiku, lakini nilikuwa nimevaa bikini. Aliniambia kwamba nitoe hiyo kanga na niweze kubaki hivyo hivyo. Kiukweli nilishtuka na ilikuwa ni ngumu kiukweli, kama unavyojua kwa mara ya kwanza. Nilishtuka sana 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 sana. Basi nikavua ile kanga, akaniambia kwamba kanga niweke kwenye begi na mimi kubaki vile vile na bikini. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mwanaume ananiita, na kiukweli nilikuwa sijui nini maana ya mwanaume, sijui utamu wa mwanaume, yani sijui nini kuhusu mwanaume. Kwa mara ya kwanza niliitwa kwenye gari na mwanaume. Nakumbuka nilikuwa nimezubaazubaa tu, yani kwanza nilivyoitwa kama nilikuwa nimeduaa. Wenzangu wakanishtua, wewe unaitwa, unajua tena nakwambia wamenishtua, nakwambia unazubaazubaa mjini hapa. Basi mimi nikaenda, nakumbuka niliingia kwenye gari. Kiukweli kilichofuata, yule mwanaume nakumbuka kwa mara ya kwanza aliweza kunikiss. Na mimi sijui nini maana, yani kikweli sijui nini maana ya mwanaume. Nini nakumbuka nilimzaba bonge la kofi, nilimnasa kofi. Nilimtandika kofi kwenye paji la uso mpaka mwenyewe alishangaa. Akaniambia wewe, akaniuliza wewe ni nini? Nikashtuka nikamwambia unanifanyaje? Maana mimi sijui nini maana ya mwanaume. Nakumbuka alitoa gari pale na kuliendesha upesi. Tulipofika mbele alinieleza maneno matamu ya kunishawishi kama mwanamke. Unajua kuna maneno ya wale. Basi tulielekea kwenye nyumba ya wageni, I mean guest. Kwa mara ya kwanza nilienda guest.
Na vipi mapokezi ya hapo gesi? Maana ulisema ulikuwa umeondoka pale katika hicho kikundi chenu huko umevaa nguo ambayo haistahili kabisa kabisa. Vipi mapokezi pale ambapo hiyo gesi ambayo mlifikia kwa huo usiku? Japokuwa tunajua gesi ni nyumba za wageni, lakini kwa upande wako wewe ile nguo na mapokezi ya watu pale yalikuwaje?
Kiukweli yani baada ya yule mwanaume kunikiss, si niseme kwamba ni shetani aliniingia, si niseme yani sikuogopa chochote, sikuwaza chochote, yani sikufikiri niko mtupu. Yani kwa kweli tuseme yani mawazo yangu ya tuseme kama mawazo yangu ya kibinadamu hayakuwepo pale. Yani nilikuwa tena ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo sikuwaza, sikuogopa, yani nilikuwa sasa kama mzoefu, kama mbobezi. Kwa hiyo hata ninavyoingia hapo guest sikushtuka, sikushtushwa, yani nilikuwa kama mimi ndo mtaalamu wa mambo yale, lakini kiukweli sikujua lolote. Basi nakumbuka mara ya kwanza tumeenda guest, kama unavyojua mambo.
Kwa mara ya kwanza kupelekwa gesti na mwanaume na angali huko nyuma yani hukuwahi kufanya naweza nikasema kama ni tendo la ndoa. Ilikuwa ugumu kiasi gani mpaka kuingia kingi ukafanya? Yani ugumu gani ambao ulikuingia wewe kwa ile moment pale? Maana ukasema ulishaingia chumbani, yani tunataka tujue zaidi kipi hasa ambacho kiliendelea huko chumbani.
Kwa kweli kakaangu, kwa sababu ni siku ya kwanza jamani. Ish. Tuseme kwa kweli mimi siku ya kwanza sikuhisi raha, bali nilihisi mateso. Sasa sijui kwa sababu
Basi sawa, tungependa uendelee tu kusimulia jinsi ilivyokuwa.
ya nakumbuka kwa mara ya kwanza nimeona mwanaume na nilichomoka na pesa ndefu sana.
Maximum ilikuwa ni pesa shingapi kwa pesa ya Kitanzania?
Nakumbuka kama kwenye 300,000 hivi kwa mwanaume mmoja.
Na mara ya kwanza unapata 300,000, ulijisikiaje?
Kwanza alivyokuwa ananipa zile hela, sijui nilikuwa ni kichaa kwa muda ule, sijui nilikuwa chizi, kwa sababu ni hata shilingi 10,000 nilikuwa sijui, sijawahi kuishika. Kwa hiyo sasa tuseme yani kama nilipatwa na uchizi kidogo. Kwangu ni pesa ndefu sana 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 sana. Na niliwaza naweza hata nikanunua hata gari. Maana kwa muda, yani mawazo ya muda ule kiukweli kakangu, yani niliwaza hii hela hii 300,000 nanunua gari najenga nyumba. Kwa sababu ni pesa ambayo sijawahi kuishika. Yani hivyo yani. Basi nakumbuka nilimalizana na yule baba. Kiukweli kwa siku ya kwanza mimi sikufurahishwa. Lakini nakumbuka alinirudisha kwenye kituo kile kile ambacho alinikuta mara ya kwanza na wenzangu. Alinirudisha pale na kuweza kuniacha. Lakini yeye alionekana kufurahishwa sana. Nakumbuka nilijitahidi japokuwa sijui, maana nilikuwa nasikia tu wenzangu wanadisiana, oh, ukiwa sijui na mwanaume sijui kuna style. Kwa na mimi japokuwa nilikuwa sijui, lakini nilijitahidi kidogo. Kwa yule baba alifurahishwa sana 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 kuwa na mimi. Kwa hiyo aliniaga vizuri pale, akaniachia 300,000 zangu na kuweza kuondoka. Baada ya hapo huyo rafiki yangu Amina ambaye ndo yani ni kama director wa hiyo, yani wa hiyo kitu, aliniita akaniuliza, ehe, umepata kiasi gani? Niliona kama nikimtajia ile yote labda ataichukua. Nikamwambia amenipa shilingi 50,000. Akaambia 50,000? Au hujamfanya kila kitu hujafanya vizuri. Nikamwambia dada, kiukweli mimi leo ndo mara ya kwanza, kwa hiyo sijui kama nimekosea, sijui kama nimefanya vizuri, kiukweli sijui lolote. Akaambia jitahidi mdogo wangu, jitahidi, yani bidii yako. Yani unaweza hata ukafika mbali kimaisha kutokana na kazi sawa. Kwa siku unaweza hata ukaingia hata na wanaume 10, lakini inabidi uwe ngangari. Sasa kama ukiingia na wanaume 10, hiyo 50,000 mara 10 una ngapi? Kidogo ale tuseme alinitia moyo kwa kweli. Nikawaza nikasema da. Kwa kuwa nilifurahi sana, nakumbuka ile siku ya kwanza, lakini nilikuwa na maumivu. Si unajua ile siku ya kwanza afu ni mtu mzima. Hey. Lakini kila kitatu changu nimekipata. Kwa kweli sikuwa na mawazo sana. Basi nakumbuka siku hiyo nilienda kama na wanaume watano kwa mara ya kwanza. Nakumbuka sikuweza kutembea vizuri. Rafiki yangu Amina alinikodishia gari ndio liliweza kunirudisha nyumbani. Nilikuwa natembea na chechemea. Sieni sikuwa na ule mwendo wa kawaida ambao nimetoka nao nyumbani. Yeah. Kwa hiyo niliweza kurudi nyumbani na mamangu kama kawaida nilikuwa nimejifunga kile kitenge, maana niliondoka nyumbani nilikuwa nimejifunga kitenge. Kwa hiyo sasa sikuweza kurudi vile na bikini. Kwa hiyo nikajifunga tena kazi ya uji. Basi mama alishtuka kuniona anachechemea. Akaniuliza vipi? Kiukweli nakumbuka nilimwambia mama kwamba kikombe cha udongo kimeanguka. Kwa sasa nimejikata mguuni. Na pia nikamdanganya kwamba uji ulimwagikia kwenye paja. Kwa sasa ndo maana nachechemea.
Kwa muda huo unamwambia kwamba umejikata na kikombe cha udongo, pengine aliuliza jeraha liko wapi?
Kwa muda aliniuliza, lakini nilimwambia mama ni jeraha kidogo ambalo hata mimi naweza nikajihudumia. Kwa hiyo niliweza kumuondoa mamangu hofu na ile pressure. Unajua kama mzazi unakuwa na pressure mwanao vile anapoumia. Kwa hiyo niliweza kumuondoa hofu. Nikamwambia mama kuwa na amani, ni jeraha dogo, nitaweza kujihudumia mwenyewe. Basi mamangu nakumbuka alikubali, lakini kishingo upande. Akaniambia sawa, kama unaweza kujihudumia. Nikamwambia naweza mama. Basi aliniruhusu nikaingia chumbani. Kiukweli mimi ndo najua kitu gani kilinikuta. Nilienda nilioga, nikarudi ndani. Mama nakumbuka aliniita. Maana niliingia kama mida ya saa 8 usiku. Maana tulitoka saa 12. Nakumbuka niliingia kama mida ya saa 8 usiku. Mama aliniita kama mida ya saa 10, saa 8 saa 10 aliniita mama. Akaniambia Mwanangu, biashara inaendeleaje? Nikaambia mama, biashara namshukuru Mungu, biashara nzuri inaendelea vizuri. Akanambia vipi mwanangu, si unajua sasa kama mzazi anataka kujua umepata shilingi ngapi. Kaona mamangu alikuwa anapenda hela. Hey. Nikamwambia mama, leo nimepata shilingi 20,000. Akaniambia, kwanza mama alishtuka. Akaniambia, ha? Umepata shilingi 20,000? Nikamwambia ndio. Nikaanza kuzitoa zile 20,000. Mamangu alishtuka sana sana sana. Ha? Mwanangu, kumbe biashara ina hela hivi. Mamangu kweli tuseme alifurahi, yani alitamani hata kulia. Kwa zile tu shilingi 20,000 ambazo nimemwachia. Maana mamangu hata 10,000 hajui ilivyo. Kwa hiyo mimi ndo naweza kumuelekeza kwamba hii ni shilingi 10,000 na hii ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mamangu kwa mara ya kwanza ndo anajua shilingi 10,000 ipoje na 20,000 ipoje. Kiukweli mamangu nakumbuka alizimia kwa ile shilingi 20,000 nilompa jamani. Hey. Mama alizimia kwa furaha. Wadogo zangu kuja, dada vipi mbona mama hivi? Nikamwambia mwacheni, ana mambo yake mwenyewe. Niliwafukuza kiukweli watoto, niliwafukuza na niliweza kumhudumia mamangu, aliamka. Kiukweli mama alifurahi sana sana sana, na akawa ananisisitiza kwamba niendelee kufanya juhudi, biashara hiyo nipiganie kombe mpaka mwisho. Kiukweli nikaambia mama usijali, mimi hii biashara nitakuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka nijue babangu anapona. Akaniambia sawa mwanangu. Nakumbuka aliweza kuniacha nikapumzika kama mida saa 11. Tulipumzika. Ilipofika asubuhi kwenye mida saa 4 saa 5 5, nakumbuka rafiki yangu Amina alinipigia simu. Akaniuliza, "Hey, unaendeleaje?" Maana si unajua wenyewe kule. Nikamwambia mimi niko poa. Akaniambia kwa leo inakuwaje? Kiukweli nikamwambia leo naweza nikapita nao hata zaidi kiukweli, maana nikamwelezea kwamba nimempa mama shilingi 20,000, lakini mama aliweza kwa sababu ya furaha aliweza hata kuzimia kwa ile shilingi 20,000. Kwa hiyo nikamwambia leo nitajitahidi leo. Jana ilikuwa 5, leo nitafanya hata 7. Akaniambia jitahidi mdogo wangu, jitahidi. Nikamwambia dada usijali, na mimi nishakuwa mbobezi, nishakuwa mzoefu.
Kwa siku moja.
Yeah, kwa siku moja. Maana kumbuka jana yake nilienda nao kama 5. Baada ya masaa mawili mawili. Nikamwambia kwa leo dadangu, ondoa hofu. Na leo siwezi kukuaibisha. Maana kumbuka jana mwanaume wa kwanza nakumbuka aliweza kunipiga kisi, nilimtandika kofi kama nilivyomwambia. Maana nilikuwa sijui nini maana ya kisi. Kwa hiyo nilimwahidi kwamba sitaweza kumwaibisha. Akaniambia basi sawa mdogo wangu, fanya hivyo. Huyo baba yako uweze kumsaidia. Nikamwambia sawa. Basi tulishinda nyumbani. Nakumbuka nilienda kumuona baba yangu, niliingia chumbani kwake. Baba yangu alikuwa na hali mbaya sana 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 sana. Nilimwahidi kwamba baba utapona, Mungu yupo na mimi mwanao niko na biashara ambayo nimepata ni nzuri, ina faida. Kwa hiyo nitakupigania mpaka mwisho babangu uweze kupona. Baba kiukweli alinishukuru sana, akaniambia mwanangu, jitahidi babako niweze kupona. Maana wewe ndio mwanangu wa pekee, ndio mwanangu wa kwanza ambaye nakutegemea. Nikamwambia baba usijali. Basi nakumbuka mida ya saa 12 kama kawaida nilijiandaa, niliweza kumwaga mama. Mama naye akanibariki kwa Mungu, akaniombea, Mungu mwanangu akutangulie kwenye kazi yako unayofanya, upate hela nyingi. Kiukweli maneno alikuwa anaongea mama alikuwa ananiumiza kiasi, maana kazi sio halali. Naye ananitajia mambo ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naona kama namkosea Mungu, yani kama kiukweli yale maneno alikuwa ananiumiza. Lakini sikuwa na jinsi. Basi tulienda kwenye makutano yetu. Nakumbuka siku ya pili nilienda na wanaume, nilisema 7, lakini nakumbuka nilienda na wanaume 8 kwa siku moja. Tena kwa sali moja limoja. Yaani sasa mimi ndo nilikuwa kama mwalimu. Yaani kila kitu siku nilikuwa najua mimi. Style zote najua mimi. Yaani mambo yote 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 kiukweli nilikuwa najua mimi. Nakumbuka siku hiyo niliondoka na 700,000, kasoro 300,000 ifike milioni.
Kiukweli biashara ilinitia moyo. Kiukweli biashara niliendelea kupendezewa nayo. Nakumbuka nilirudi nyumbani, nilimuonyesha mama shilingi 200,000. Mamangu jamani alilia. Mamangu alimwaga chozi. Na sio kwamba chozi la huzuni, ni chozi la furaha. Akanambia, mwanangu, hapa kesho inabidi tuende tumpeleke babako hospitali. Maana kuna dawa zake fulani ambazo wagonjwa wa kisukari wanakuwa nazo. Kwa hiyo alikuwa hajaweza kupata. Kwa hiyo aliniambia kwamba mwanangu, kesho tujitahidi tumpeleke mama yako hospitali, babako hospitali. Nikamwambia sawa. Nakumbuka nilipumzika hivyo fika asubuhi, kweli niliita taksi. Kwa mara ya kwanza familia yangu inaingia kwenye gari, kwenye taksi. Nakumbuka mama yangu alikuwa analishangaa sana lile gari. Alihitaji hata kung'oa hata kiti kwenye gari. Yaani ajue kile kiti kimechomekwaje. Jamani, tuseme huu maskini huu jamani. Yaani mimi ndo nilikuwa namkataza, naambia mama usifanye hivyo, gari la watu. Yaani alikuwa anahitaji kile kiti kimekaaje, yaani alihitaji kuwa dereva kwa siku ile kwa kweli. Tuseme mama alinitia aibu, lakini ndo mama yangu. Kwa hiyo nakumbuka tulimpeleka mama hospitali, tulimpeleka baba hospitali. Ya aliweza kutibiwa vizuri, na pale hospitalini ilitumika kama nakumbuka kama 200,000 hivi, kwa sababu nilikuwa na uwezo, sababu si mimi. Kwa hiyo haikuwa ni pesa ndogo kwangu. Basi niliweza kutoa hela, babangu alitibiwa akapata dawa, tukaweza kugeuka nyumbani. Nakumbuka siku mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuwahimiza wale wadangaji wenzangu kwamba jamani, muda umefika. Maana sema sijui nilikuwa nimenogea, sijui kwa kweli, lakini nakumbuka ndo nilikuwa wa kwanza, niliwahimiza sana sana sana, muda umefika, tukutane sitani. Nikamwambia mpaka leo tubadilishe kituo, kuna wateja wako sehemu fulani. Basi kwa kweli biashara niliendelea nayo. Nakumbuka kwa muda wa miaka 2 biashara niliendelea nayo. Kiukweli tuliweza kujenga nyumba nyumbani, tuliweza kuboresha nyumba yetu kwa kazi hiyo hiyo ya udangaji. Babangu aliweza maana alikuwa hawezi hata kukaa. Aliweza kukaa, alijitahidi kutembea, na niliweza kumnunulia hata kibajaji ili kujiendesha na biashara, hata aweze kumletea mama hata shilingi 2000 3000. Kwa hiyo nakumbuka tulijenga nyumba, nilimnunulia baba kibajaji kwa ajili ya kujikidhi pale mahitaji madogo madogo nyumbani.
So baada ya baba kuamka kitandani, na ndoto yako kubwa wewe ni kumuinua babako pale kitandani, yani hapone kabisa. Baada ya baba kupona, ulishawishika kuendelea na ile kazi au ulikuwa sasa ukasema enough is enough, ukaamua uachane na ile kazi ya udangaji?
Kama nilivyokuambia, ile kazi niliendelea nayo kwa muda wa miaka 2. Sasa kuna siku nilikuwa nimekaa chumbani na kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nakisikiza, ni kipindi cha maombi. Kuna mtumishi fulani alikuja, alikuwa anahubiri. Alihubiri sana yule mchungaji, nakumbuka, siwezi kumtaja. Ila alihubiri, alihubiri, alihubiri sana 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 sana. Kiukweli niliguswa na mambo, yani tuseme kama alikuwa ananiona mambo yangu ninayofanya, alikuwa anaona biashara zangu ninazozifanya. Kwa hiyo tuseme kiupande alinigusa. Aliongea kiukweli, nakumbuka nilijisikia vibaya sana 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 sana. Nakumbuka yule mchungaji aliniongoza sala ya toba pale pale.
Kwa kipindi hicho uko kwenye unasikiliza kwenye radio au wewe ulitoka kwenda kanisani?
Nilikuwa nasikiliza kwenye radio, nipo nyumbani. Kwa hiyo ndo nilikuwa namsikiliza live kwenye radio. Kiukweli nisikiza mahubiri, aliweza kuniongoza sala ya toba. Nijitahidi nikatae kuikubali ile toba, lakini nafsi nyingine inanisuta, inaniambia hapana. Kwa hiyo nilikubali kuongozwa sala ya toba. Nikatubu. Mida ya jioni kama kawaida, marafiki zangu walianza kunipigia simu. Kiukweli niliwaambia leo naumwa, sitakuwa kwenye biashara. Nakumbuka pia hata mama naye aliniuliza, mwanangu vipi leo kwenye biashara? Nikamwambia mama naumwa. Nakumbuka mama aliniambia, mwanangu unacheza na biashara. Mwanangu unacheza na biashara. Tazama tumejenga nyumba.
Tazama baba yako umemuinua kitandani. Tazama umeweza kumnunulia mpaka kibajaji. Leo unacheza na biashara mwanangu. Biashara hii nzuri, biashara mwanangu hii unapendeza, uone. Kiukweli mama alikuwa anaongea vile lakini nilikuwa nalia. Sasa mama yangu hakuweza kujua nalia kitu gani. Nilikuwa najisikia vibaya vibaya sana alipokuwa anaongea vile. Una tatizo, akaniuliza una tatizo gani? Lakini sikuweza kumjibu. Nimwambia mama mimi leo najisikia vibaya na sitoenda kazini.